Huwa linatengeneza hatari sana. Sheikh Walidi amekuwa imamu wa Kichangani karibuni miaka 30. Kwa nini? Mbona kokote kabla hajawa shekhe wa mkoa hatujawahi kuona mtu amekwenda kutoa klipu na kusema hivi na hivi? Lakini kwa nini leo amekuwa shekhe wa mkoa ndio wanatokea watu wa namna hii? Maana yake hizi nafasi hizi zina jambo, nafasi zina jambo habibi. Kwa hiyo shida kubwa wakati mwingine ni hizi nafasi zinazokaliwa na watu. Nafasi hizi watu wanazitizama kwa jicho kubwa, kwa sababu nafasi zina heshima ndani yake, nafasi zina maisha ndani yake, nafasi zina kila kitu ndani yake. Kwa hiyo hizo nafasi watu huzipigania kwa namna yoyote ile.
Wanazipigania kwa namna yote. Huyu mwanadada bado anaendelea kuposti.
Ndio.
Yaani nikikwambia anaposti hata muda huu tayari kashaposti tena kitu kingine. Umeona? Kwa nini baraza lisitumie busara kwa ajili ya kumsafisha Sheikh Walid au kumaliza ili sakata linaloendelea? Kama kumsafisha shehe, tunajua shehe lazima asafishwe ikitokana kuna tatizo kubwa kama hili, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa na vijana. Mpaka sasa hivi hatuna kitu chochote ambacho tulichokiona, na mwanadada hajastop kama ilivyokuwa kwa upande mwingine, ilivyokuwa kwa Ustaz Juma na Musoma alistop, hakufanya vile kitu, lakini mdada bado anaendelea kufanya hii issue iendelee kuwa kubwa.
Kama nilivyokuambia mwanzo, unajua ukiwa unatumiwa, yaani kama watu wanakutumia kwa malengo yao, wale watu huwa hawastopu. Sawa? Na ikishakuwa tena watu hawastopu, maana yake utakuwa unaendelea. Sawa? Lakini kama kweli wewe ulikuwa na ujumbe wako wa malalamiko, si ujumbe wako umefika? Haya, unapoendelea kuposti unavyotaka kuviposti au unapoendelea kusema, ndio hicho unachokitaka unakuwa umekipata. Si haukipati. Na kama unakuwa ukipati, unatengeneza nini? Si hasira. Hivi huyo mtu unayetaka akusaidie, huyo mtoto wako unayesema anataka akusaidie mtoto wako, anakusaidiaje sasa? Anakusaidia kwa njia ya kumchafua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utaona kwamba wako watu ambao wanaendeleza kuuchezesha huu mchezo. Sasa hao wanaochezesha ndio maana wanaendelea kuposti. Maana kuna watu wanatoa vitu kidogo wanamposti. Sasa swali, kwa nini hao wanadada asiitwe sawa labda na baraza na kadhalika, wakamwambia hicho wanachokifanya hapana, ustahili kufanya hivyo na kadhalika. Kama hawajafanya basi ni vyema wakafanya. Na hii sio kwamba anakomolewa Sheikh Walid, hii inakomolewa baraza. Yaani watu wanatakiwa waelewe, mimi niko kwenye umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, ni mkurugenzi wa umoja. Mimi ninapoenda sehemu kwenye jamii au pahala popote, nikifanya jambo baya kwenye ile jamii, mimi kinachochafuka sawa, cha kwanza pia na taasisi yangu na yenyewe inafanya nini? Na yenyewe inachafuka. Yaani ukimchafua Bakozi, tafsiri yake inaonekana ni muadhiri yule, tafsiri yake wahadhiri wote wanafanya nini? Na wenyewe wanaingia doa. Ni dai, ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu. Na niseme wazi, unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya wahadhiri, maki wahadhiri ni wengi Tanzania hii, wako maelfu ya wahadhiri, watu wengi sana. Sasa huwezi kwa wakati mwingine kwa control wote, inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa anaweza akatokea kuna muhadhiri akaenda kwenye mji fulani akafanya uchafu, na kule watu walisema ni wahadhiri, unakuta watu wasema wahadhiri bana hawafai bana, wahadhiri mambo yao ya hovyo. Ukimuuliza swali, je, Bakozi kuna sehemu yoyote amewahi kwenda kwenye mji wote kafanya jambo toka aanze kuhubiri zaidi ya miaka 20? Nitajie mji mmoja tu ambao mimi Bakozi nimewahi kwenda afu nikafanya mambo ya hovyo. Nasema wewe sijawahi kukuona. Sasa kama hujawahi kuniona kwenye mambo yao, mbona unasema wahadhiri wote? Kwa sababu kuna muhadhiri kachafua. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba kuchafuliwa kwa shekhe mmoja wa BAKWATA ukasema ni shekhe mmoja. Hilo jambo linachafua baraza. Kwa hiyo baraza wanatakiwa waliangalia hilo jambo kwa maslahi ya baraza. Sawa, kwamba jambo hili alimchafui Sheikh Walidi tu, bali ni jambo linachafua nini? Baraza. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajue anailinda status ya baraza. Yaani mfano mimi nikienda pahala popote kama muhadhiri, nyuma yangu najua kuna baraza la Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo mimi nikifanya jambo baya ninachafua baraza la Umoja wa Wahadhiri. Kwa hiyo lazima mimi nisimame vizuri ili sifa iende pia kwa nini? Kwenye Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Sasa kama wao wana huo uwezo wa kulifanya likaisha alafu bado wakasema acha liendelee, maana yake kwa kudhani labda linaweza likamshika mtu mmoja tu, hiyo itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi binafsi ninaendelea kuna shauri kwenye eneo hilo, kama kuna namna fulani ya kurekebisha mambo warekebishe mambo, kwa sababu Kutengenezwa watu kumchafua mtu fulani kwa sababu ya nafasi, hilo sio jambo la sawa. Kiuhalisia ni sababu kubwa ni nafasi. Kama Walidi angekuwa hiyo nafasi ya hana, wala usingeyasikia hayo. Ndio maana nimekupa mfano, Sheikh Walidi amekuwa imamu wa Kichangani kwa muda wa miaka 30. Sheikh Walidi amefundisha watu wengi mno mno, vijana wengi, lakini pia kuna shule pale kubwa, na nafikiri sasa hivi wanatoa mpaka thanawi kama sikosei, iko chini ya Sheikh Walidi. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mtu anatengeneza watu wengi kwenye imani. Mbona huko miaka yote hakuna mtu aliyetokea akasema hivyo? Kwa hiyo shida kubwa ninayoona mimi ni ushehe wa mkoa, kama alivyosema marehemu Lowassa pale bungeni, alisema shida kubwa ni huu waziri mkuu, ngoja mimi nijiuzuru. Kwa hiyo wakati mwingine vyeo ndo vinakuwa shida. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, shida kubwa ni huo ushehe wa mkoa, wala si kitu kingine chochote. Hawa wanaotokea hawa wanaweza wakatokea hata 10 wakatokea na Sheikh Walidi, wanaweza kutengeneza hata watu 30, 40, 50 waje tu kwenye mitandao ili mradi kutengeneza ukubwa wa tatizo la kumchafua shekhe.
Kwa shehe mradi atoke kwenye nafasi.
Atoke nafasi, lakini pia unajua kuchafuliwa kunataka ujasiri. Yani ukiwa unachafuliwa kunataka ujasiri. Usipokuwa jasiri unaweza ukajikuta hata kufanya yale majukumu yako ukaanza kuyaonea uoga kuyafanya. Lakini naamini kwa shekhe hawezi kurudi nyuma kwenye kutekeleza majukumu yake ya kidini, ataendelea kuyatekeleza vizuri bila kuwa na shaka wala wasiwasi wote.
Unaliambia nini baraza? Maana dada anavujisha hadi message. Sijajua sasa kama kuna mtu anaweza akatengeneza namba akasave Sheikh Walid, wakawa wanatumiana message inaonyesha kama shehe kama anatukana hivi, message ambazo zinavuja hizo, naweza kuambia hizo habari ni za sasa hivi. Umeona hii iko vipi? Yaani bado watu kilio kikubwa kipo kwa baraza, litoke litoe sababu.
Kwanza niseme kitu kimoja, Sheikh Walidi ni binadamu, sawa. Hiyo message iwe yake isiwe yake, kwa sababu pia namba sio hoja. Unajua ukishakuwa unazungukwa, yani mathalani takupa mchezo mmoja hivi, watu wengi wa IT watakuwa wananielewa. Mimi naweza kuchukua simu yako hiyo tukaweka hapa laptop, kuna program, sawa. Mimi nikachukua ile simu nikaipiga kwenye laptop pap. Nikishaipiga kwenye laptop hapo, maana yake ni kwamba mimi naweza nikatuma message kutoka huku ikaja kwako ikaingia kwa namba yangu, yani ikaingia kwa namba yako. Mtumaji wa message inakuwa mimi, lakini naituma kwako, ikiingia kwako inaingia kwa namba ya nani? Kwa namba ya mtu huyu niliochukua simu yake. Kwa hiyo kwa sababu Sheikh Walidi ni mtu wa watu na kwenye mkakati mkubwa unaotengenezwa na watu, anaweza akachukua akaandaliwa mtu tu bana, hakikisha unapata simu ya Sheikh Walidi, ukiipata wewe ipige sehemu fulani picha ile kamera yake pap. Ukimaliza pale watu wanaenda kuedit, Sheikh Walidi amekaa, kuna mtu mwingine anatuma message, ikiingia kwa yule mwanamke anaingia kwa namba ya nani? Ya Sheikh Walidi. Kwa hiyo yule mtu akawa anatukana naye, ukijua anatukana, kumbe Sheikh Walidi namba. Hivyo vitu vipo, technology imekuwa bana. Kwa hiyo kutuma message sio inaonyesha namba ya Sheikh Walidi anatukanana, hiyo sio, it is not issue. Inawezekana pia yakawa pia ni mambo yale yale mwendelezo wa kuyatengeneza mambo, lakini kwenye hatua ya kawaida pia niseme binadamu yote anaweza kuwa na hasira pia, yani inaweza ikatokea ukapata hasira, sawa, kwa sababu hasira zimeumbiwa nani? Binadamu. Ukatoa neno kali, sawa, kwa sababu ya hasira ya mambo yanayoendelea. Lakini kimsingi message sio evidence sana kwenye dunia ya leo, na sio message tu, hata video, sawa, inataka tafiti kubwa. Ndio maana leo huwezi kwenda mahakamani ukaenda na video sio fulani anaingiliana na mtu fulani ukasema bana, nimeileta hii video ndio ushahidi wangu. Hiyo video nayo inataka watafute wataalamu waje waifanyie uchunguzi hiyo video, waseme je, kweli ni ya kwake? Yani maanake hata video zinaweza zikatengenezwa. Yani usishangae hata siku ya siku kuna video sasa inatumwa tena, shehe ndo unamuona anashughulika. Yani usishangae. Kwa hiyo huu unaweza kuwa ni mwendelezo wa kimkakati, sawa. Kwa hiyo watu wanaweza kusema tunaenda step by step. Kwa step ya kwanza tutaanza na hii, step ya pili tutatengeneza message tutazituma, step ya tatu tutatengeneza video tutazisambaza. Kwa hiyo inawezekana hapo unaona message, baadaye hata ukaja ukaona nini? Ukaona video. Kwa sababu nini? Huo ni mkakati. Kwa hiyo mkakati unatengenezwa kwa akili na kwa maarifa. Lakini kuoneshwa, kuona video katika ulimwengu wa leo, mtu anafanya mapenzi, usiamini moja kwa moja sasa ni yeye, kwa sababu uwezekano mpaka wa kutengeneza video upo. Nimekupa mfano mmoja tu huo. Ukimuuliza IT yoyote atakwambia hilo jambo lipo. Yaani ninaweza mimi nikachukua simu yako nikaipiga sehemu, Kwenye kamera labda kwenye laptop na kadhalika, nikaenda nikaitengeneza. Baadaye hapo mimi natuma message kwa mtu fulani namtukana, ikiingia kule inaingia kwa namba yako wewe, na wewe ukijibu ile message inakuja kwangu, halafu mimi ndo najibu, huyu hajui kama kuna mtu anachezesha. Baadaye unakutana na mimi unaenda kunishtaki mahakamani, kumbe mimi nilikuwa sijui lolote. Kwa hiyo hiyo nayo it is not issue kwa dunia ya leo. Dunia ya leo tunaelewa mambo mengi sana, technology iko above, iko juu sana katika mambo hayo.
Sheikh Bakozi, nini kauli yako kuhusu hii issue?
Kauli yangu moja tu, baraza lisifanye mambo yoyote yale. Sitaki kusema wamefanya kwa mihemko, lakini mihemko isisukume kufanya mambo. Mambo yote yanapotokea, hata wakisikia shekhe wao fulani ana hili ana hili na hili, kwanza wajitulize, wajipe muda, wafanye tafiti, alafu waangalie maslahi mapana ya baraza na dini. Alafu baada ya kuangalia maslahi mapana ya baraza na dini, ndio waende wakafanye nini? Maamuzi. Kwa hiyo bila kuyatizama hayo na kuyangalia hayo, inaweza kuwa tatizo zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli yangu ambayo mimi ninaikusudia.
Sheikh Bakozi, swali lingine la ziada hapo. Tumeona Mufti baada ya kutokea kuchafuliwa kwa Sheikh Nurdin Kishki aliingia akaja akasawazisha mambo. Na hili la Sheikh Walidi linazidi kupamba moto, lakini bado Mufti hatujaona akitamka kauli zaidi ya utenguzi uliofanyika kupitia msemaji wa baraza. Je, hilo unalizungumziaje juu ya Mufti kutoingilia hili jambo mpaka hivi sasa?
Sitaki kutoa tafsiri tofauti sana na maswali ambayo yametangulia, naona yanataka kwenda kuendana. Niseme sitaki kusema hajatoa kauli kwa sababu mufti ni chombo kikubwa. Inawezekana anataka kutoa kauli, lakini kwanza anafanya tafiti. Unajua dini anataka kufanya mambo kwa tafiti. Kwa hiyo nataka nimchukulie udhuru kwa sababu bado mimi sioni kama ni muda mwingi sana umepita. Bado naamini kwamba inawezekana kuna tafiti fulani anaifanya, na baada ya kuifanya hiyo tafiti sasa ndo aje azungumze. Kwa hiyo imani yangu mpaka leo najua mufti atatoa neno. Kwa hiyo sina mashaka na hilo, najua mufti atatoa neno na hatimaye mambo yataeleweka vizuri insha Allah. Na mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Asanteni sana.